Au na shetani, kwa sababu kuna watu wanaingia maagano na nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani unakuta mtu ili afanikiwe anaingia agano na nguvu za giza, au anaingia agano za kishirikina. Agano ni kama mkataba, ni kama wewe unaposaini mkataba wa kazi, tayari umeingia makubaliano. Ni mkataba ambao wewe unaweza ukasaini kuingia na mtu yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa yawezekana kwenye maisha yetu tunaingia maagano pasipo kujua. Yaani mtu anaingia agano la kipepo bila kujua anaingia agano. Lakini kuna wengine tumeingia kwenye maagano ambayo yalianzishwa na wazazi wetu. Unakuta tu mzazi alienda kwa mganga kienyeji kule, aidha baba au mama au babu au bibi, akaenda kwa mganga akaingia agano na mganga. Kwa lile agano linafuatilia hadi uzao, lile agano linafuatilia hadi familia. Ndio maana unaweza ukakuta kuna hali fulani inajirudia kwenye maisha yako, ukae huko, inajirudia kwenye maisha yako kila siku, hiyo hali inajirudia. Kwa nini inajirudia? Kwa sababu inawezekana kuna agano ambalo familia au baba au mama aliingia, ndio lina cost maisha yako. Jamani, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sisi wazazi wetu inawezekana waliingia kwenye maagano ambayo yanatufanya mpaka leo hii tunahangaika na kuteseka. Siku zote mtu aliyeingia kwenye agano huwa hajijui kama yuko kwenye agano, anajikuta anatembelea, yaani kuna maisha anayopitia hapendi kuishi yale maisha. Sasa mtu huyo ni kwa sababu ya nini? Agano ambalo aidha babu kwa aliingia zamani, kwa unakuta anatembelea pale pale. Jamani, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu wengine kwenye familia zao kuna maagano ya kutokupata watoto au kuna maagano ya kutokuolewa. Kwa unakuta wadogo, mtu dada, wote hawajaolewa. Kwa nini? Ni kwa sababu ya maagano aidha aliingia baba au mama kutokujua, wakakubaliana. Sasa walipokubaliana, ndio unakuta maisha ya hao watu yanatembea katika msururu fulani. Kwa nini yanatembea katika msururu fulani? Ni kwa sababu lipo agano ambalo ni mkataba. Yaani unajua, ngoja nikwambie, kama kuna mkataba hauwezi kutoka hata ufanyike. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani ni mkataba, ni agano ambalo Mungu weza aliingia pamoja na wazazi wako ya kwamba watoto wangu watateseka au hawataolewa ili apate kitu. Na kwa sababu mzazi alikuwa na shida, akajikuta ameingia hilo agano ili apate tu. Jamani, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mnanielewa kwenye agano?
Amina.
Mnanielewa?
Amen.
Sasa hapa nafundisha leo, tunaenda kuvunja maagano kwa kutumia damu. Yesu alikufa msalabani ili maagano yote kuyaua. Ila nataka nikueleweshe maana ya agano. Kisoma Biblia, Mungu alipoingia agano na Ibrahim akamwambia uzao wako Utaenda kuishi utumwani miaka 400. Wakati huo Mungu akimwahidi Ibrahim alikuwa hajapata mtoto hata huyu, akamzaa Isaka. Isaka hakwenda utumwani, akaja akamzaa Yakobo. Alipomzaa Yakobo, Yakobo akazaa watoto 12. Njaa ikatokea kwenye taifa la Israeli. Ilipotokea njaa, chakula hakipo. Wakawa wametoka wakaenda kutafuta chakula Misri, wakamkuta Yusufu kule. Walipomkuta Yusufu kule, Yusufu akawapa chakula, wakala, wakahamia wao wote, taifa zima likahamia Misri. Jamani, Bwana asifiwe sana. Simuone ile agano, yaani ilitengenezwa njaa, lakini ile njaa iliyotengenezwa ilikuwa ni kwa ajili ya kuwapeleka wana wa Israeli wapi? Utumwani. Kitu gani kilikuwepo? Yale yote yalifanyika kwa sababu ya nini? Ya agano. Kwa wakaenda kule kwa lengo la kula chakula, kwa lengo la kupata chakula. Lakini kilichotokea baada ya hao kwenda kwa lengo la kupata chakula, wakajikuta tayari wako utumwani wa Misri, wakaanza kuwatumikisha. Lakini nini chanzo cha wao kwenda utumwani? Chanzo cha wao kwenda utumwani ni kwa sababu ya nini? Ya agano ambalo Ibrahim aliingia na nani? Na Mungu, ya kwamba uzao wake utaenda kukaa utumwani muda wa miaka mingapi? Jamani, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa hii ni agano ambalo aliliingia nani? Aliingia Ibrahim pamoja na Mungu. Sasa je, wewe jifikirie kwa maisha yako, ni maagano gani mangapi ambayo wazazi wako waliingia yakawa amekamata maisha yenu mpaka leo? Sababu kweli ni kwamba agano halitolewi kwa maneno, agano halitolewi kwa kuongea. Agano kuna namna ya kuondoa agano, na ndio maana mpaka leo tuna Wakristo wako kanisani wanaabudu, lakini bado wamefungwa na maagano ya kifamilia. Lakini ni watu ambao wameokoka kwa muda mrefu, lakini bado wamefungwa na maagano ya kiukoo. Ila wakisimama yote alimaliza, lakini ngoma ya kutokolewa iko pale pale, ngoma ya kutokufanikiwa iko pale pale. Unajua kuna familia zina agano la umaskini, unafahamu? Wewe unapambana, unaamka, unaenda, unaosha leli, biashara inakufa, kumbe kuna agano la kimaskini lipo ambalo ndio linakamata ukoo, ndio linakamata familia. Jamani, Bwana asifiwe sana. Haleluya.